Wakulima katika kaunti za Nandi na Kirinyaga wanahofia kwamba watapata mazao duni kutokana na mbolea ghushi inayoendelea kusambazwa humu nchini. Wakulima hao wametoa wito kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi kuchukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba wanapata mbolea inayofaa kabla ya msimu wa upanzi kumalizika.
Wakulima wa kahawa na mahindi kutoka kijiji cha Kibuko, eneo la Tinderet na kaunti ya Nandi, wanasema kuwa mbolea walionunua kutoka kwenye bodi ya nafaka NCPB ni bandia, kinyume na alivyodai waziri wa kilimo Mithika Linturi hapo jana.
Saa hii tukiongea hivi, wakulima wetu wamepata mbolea ambao ni mchanga, sio mbolea. Na hatujui serikali yetu tukufu itasema nini juu ya wakulima wetu.
Let there be a scrutinization in the cereals board, so the fertilizers getting inside the cereals board will.
Bodi hiyo na kuwafidia wakulima waliopewa mbolea hiyo ili kupata mbolea inayofaa kabla ya msimu wa upanzi kwisha.
Gunia ndani unakuta haina ile lining ya karatasi ya nylon ile inazuiaga fertilizer ili isishikwe na maji ama isiharibike. So kukuja nyumbani tumekuja tumekuta fertilizer iko na mavi ya mbuzi, inanuka mbuzi, iko na mpaka manyoya ya mbuzi.
Na tumejitolea vya kutosha, tukachanga mapato yetu yale tuko nayo, tukanunua gunia moja, gunia mbili, lakini kwa saa hii tumepigwa na mshangao kwa sababu kile tumepata sio kile tulitarajia.
Waziri wa kilimo Mithika Linturi akizungumza katika eneo la Molo hapo jana alikanusha kuwa kuna mbolea gushi inayotolewa na bodi ya nafaka na kuwataka wakulima kuwasilisha mbolea waliopata kwa uchunguzi.
Tuungane zote tuweze kujenga Kenya, sababu ni wajibu wetu sisi sote kama Wakenya, na muachwe kudanganywa na watu wale ambao hawa.